Chako bora cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live kinachoangazia masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada yetu ya siku, mada ambayo tunazungumza tu pamoja. Ni matumaini yangu mzima wa afya kwenu zangu Waislamu, nawatakia Ramadhani Karim. Lakini sasa tunazungumza pamoja, mpenzi mtazamaji, leo hii tunakutana baada ya kuwa jana na mada ya masuala ya elimu, namna kujiunga vyuo vikuu, mfumo tofauti, lakini leo sasa tunazungumza kitu kingine tofauti. Mpenzi mtazamaji, naomba baki na mimi mwanzo hadi mwisho, hasa wewe ambaye siku zote umekuwa na wazo la kuanzisha biashara, wazo la kuanzisha kiwanda, wazo la kuanzisha shughuli yoyote ile ya uzalishaji ama kuuza na kununua, lakini utata ama kikwazo kinakuwa ni namna ya kupata mtaji. Wangapi walishafikiria mambo lakini wakakwama, wakaona kwamba mambo hayaendi kwa sababu tu sina mtaji. Na mtaji gani hapa nauzungumzia na unapatikana vipi? Kumbuka mitaji iko mingi aina mbalimbali. Mtaalamu wangu atakayefafanua asubuhi ya leo si mwingine ni Salim Awadh, yeye ni mwasisi wa Tanzania Venture Capital Network. Amekuwa na mimi hapa leo ni mara pili baada ya kuwa mara mimi hapa ya kwanza akazungumza mambo mazuri sana, lakini yeye Salim Awadh atazungumza na sisi leo upatikanaji wa mitaji kuelekea Tanzania viwanda. Hiyo ndio mada tunazungumza asubuhi hii ya leo. Mpenzi mtazamaji, inawezekana unafahamu zaidi ama unafahamu sehemu ya mada yetu hii, nitakualika na wewe pia uzungumze na sisi ama uulize maswali kupitia kwa nambari ya 0712 664508 ndio nambari utatumia asubuhi hii ya leo uweze kuzungumza na mimi hapa mezani, lakini utauliza kwa kutumia lugha star kwa mgeni wangu, lakini hata kadhalika kwa ajili ya kituo chetu pendwa cha Channel 10. Kumbuka utumiaji wako wa lugha sahihi ndio utafanya kipindi hiki kiendelee kuwepo leo hata kesho na wengine wakifaidi pia kipindi hiki. Kumbuka tunazungumzia leo upatikanaji wa mitaji. Mtaji gani huo? Namna gani na wapi unaupata? Aina gani ya mtaji tunaozungumzia? Haya, Salim Awadh, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Tumekutana sasa ni muda mrefu toka tukutane mimi na wewe. Lakini nashukuru baada ya kunitafuta jana na mimi nikasema hapana, tukutane leo tuzungumze na Tanzania.
Kweli.
Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao tuna shida ya mitaji.
Okay.
Lakini mtaji gani nitaka kuzungumza hapa. Karibu. Kwanza tuzungumzie wewe ni mwasisi wa Tanzania Venture Capital Network. Hii ni taasisi ya inashughulika na nini kwa lugha ya Kiswahili ambaye hajui lugha ya Kiingereza? Karibu.
Asante. Tanzania Venture Capital Network ni taasisi inayojihusisha na kusaidia Tanzania kupata aina mpya ya mitaji ambayo kwa sasa ni michache katika maeneo mengi katika watu ambao wanaanzisha na kuuza biashara zao. Watu wengi wamekuwa wakiongea mitaji wakiangalia tu labda mifumo ya kibenki, mitaji labda kupata ruzuku za serikali, na mitaji mingine ambayo sio mitaji fedha. Lakini hii network kazi yake kubwa ni jinsi gani tunataka kupromote aina mpya ya mitaji ambayo tunaita ni venture capital, yani kama ni mitaji binafsi ambayo inaweza kusaidia sasa watu kuanzisha na kuuza biashara zao katika sekta tofauti.
Haya, mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kitu kidogo hapa. Nimekuwa nikileta watu wa wataalamu wa masuala ya ujasiriamali. Tukazungumzia hapa ufugaji wa sungura, tukazungumzia kuanzisha viwanda vidogo vidogo, tukazungumzia hapa namna kuuza na kununua. Tunazungumzaje hapa asubuhi siku zote. Lengo kubwa kupitia kipindi hiki basi mtu mmoja ainuke na aanzishe shughuli moja ambayo itatoa ajira kwa Tanzania wengine, ama wote tukafanya biashara fulani ambayo itatuletea tija. Lakini leo hapa tunazungumzia mgeni wangu, tunazungumzia upatikanaji wa mtaji kuelekea Tanzania viwanda. Tunapozungumza neno mtaji ni kitu gani na aina ya mtaji ya mtu tunazungumzia hapa? Karibu.
Asante. Kwanza ili tuweke picha watu waelewe vizuri kwamba kwa nini tunaongelea mitaji. Unajua mtu kuwa na wazo la biashara ni jambo jepesi. Lakini kulitekeleza lile wazo la biashara huwa ndio jambo gumu. Na moja ya vikwazo vya kwa nini mtu anashindwa kulitoa wazo kwa biashara huwa ni mitaji. Na mtaji ambao unaongelea ni mtaji wa kifedha, financial capital, mtaji wa kifedha, kwa sababu mtaji unaweza kuwa aina nyingi. Nguvu za mtu, mtu mwingine anasema sijui nguvu za maskini ndio mtaji wake mwenyewe na vitu kama vile. Lakini mtaji tunaongea sisi ni ule mtaji wa kifedha. Na World Economic Forum, shirika la kimataifa ambalo linahusiana na mambo ya kupromote maendeleo ya uchumi duniani, huwa linatoa ripoti kila mwaka ambayo inaelezea changamoto za kufanya biashara duniani na Afrika. Na kwenye kila nchi huwa zinaangalia changamoto zipi kubwa ambazo ndio zinakwamisha watu kufanya biashara. Tanzania namba moja katika changamoto zilizopo ni upatikanaji wa mitaji, access to finance. Mwaka 2009 Benki Kuu, Benki ya Dunia World Bank, walifanya tathmini ya changamoto zipi ambazo zinakwamisha wafanyabiashara wa kati hasa viwanda vidogo vidogo. Tatizo namba moja ilikuwa ni upatikanaji wa umeme, tatizo namba mbili ilikuwa ni upatikanaji wa mitaji. So that tells you, inakueleza kwamba tatizo la mtaji ni kubwa kuanzia watu wa chini mpaka level ya juu. Sasa tunaposema mitaji, ni aina gani ya mitaji ambayo mtu anaweza kaitumia kwa ajili ya biashara zake? Aina ya kwanza mtaji ambao unaeleweka na mrahisi watu kufahamu ni mitaji ambayo inapatikana katika mifumo ya kibenki.
Bank capital. Na katika mifumo ya kibenki tunaelewa kwamba benki pia zimegawanyika. Kuna Tanzania kuna benki karibia 58 sasa hivi, lakini benki nyingi hizi ni benki za kibiashara ambazo zinatoa mikopo, na kuna aina ya mikopo. Kuna mikopo ya muda mfupi na kuna mikopo ya muda mrefu. Kuna mikopo kwa ajili ya uzalishaji, kuna mikopo kwa ajili ya wachuuzi, kuna mikopo kwa ajili ya watu ambao wanataka kununua vitu nje na kuleta ndani na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni aina moja ya mitaji ambayo ndio imekuwa ndio sehemu kubwa ambayo imekuwa ikifinance biashara nyingi za Tanzania, na imekuwa na changamoto nyingi pia kwa watu wengi kupata aina hii ya mtaji kutokana na masharti yanayowekwa na vigezo ambavyo vilivyowekwa na gharama ya mitaji hii kwa maana ya interest rate. Lakini aina nyingine ya mitaji ambayo iliyopo ni tunaita grant, ni kama ruzuku, kama msaada ambayo inakuwa inatolewa. Sasa hii mara nyingi inakuwa ni kwa kiasi kidogo na kwa watu wachache, kwa sababu ni mashirika machache ambayo yanatoa ile grant kwa watu kupata kuanzisha biashara zao, na mara nyingi huwa inakuwa katika mfumo wa mashindano. Kwa mashirika fulani linaweka mashindano kwamba atakayeshinda atapata labda dola 50,000 au dola 10,000 na wakadha wakadha. Lakini mtaji mwingine uliopo ni kwenye hizi taasisi ndogo ndogo za kifedha, tunaita microfinance institutions, mfano sijui vikoba, SACCOS na vitu vingine, ambayo hii imekuwa ni mitaji ambayo ilitegemewa kuwa ndio alternative ya mitaji ya kibenki kwa maana ya masharti, kwa sababu ukienda benki leo utaambiwa uwe una dhamana ya mkopo, security, uwe sijui na mahesabu yako ambayo imekaguliwa, ulete sijui bank statement, uwe umesajiliwa vile vitu vyote vya msingi vya kampuni. Kwa tutegemea kwamba watu ambao wanashindwa kupata mitaji katika mfumo huo wa kibenki waende basi kwenye alternative mfumo ambao utawapa mikopo. Sasa zikawa kuna hizo microfinance institutions. Kwa bahati mbaya ni kwamba hii mifumo hii imekuwa ina kwa upande mmoja imekuwa ina masharti nafuu kwa maana ya upatikanaji wa mikopo, lakini mikopo yake imekuwa ni ghali kuliko hata mikopo ambayo inatolewa na mabenki kwa maana ya ile interest rate. Na tushaongea siku moja hapa kwamba kuna taasisi zina charge asilimia 30 kwa mwezi. Umeelewa? So you can imagine asilimia 30 kwa mwezi kwa mwaka ni kiasi gani? Asilimia 20 kwa mwezi kwa mwaka ni kiasi gani? Kwa hiyo unakuta mkopo wa mwaka mmoja una riba zaidi ya asilimia 100 ya ile biashara mtu ambaye anachukua. Ni vigumu sana kufanya biashara na kuweza kupata mtaji wa namna hiyo na kuweza kurudisha na biashara yako kukua. You see? Lakini sasa katika hako, kutokana na hizi changamoto zilizopo, nchi nyingi zilizoendelea, Ulaya, Amerika pamoja na baadhi ya nchi za Afrika zimekuwa zikiangalia sasa mitaji mingine ambayo ni tofauti na mitaji hii ya kikawaida, tunaita traditional sources za capital. Sasa wamekuja na aina nyingine ya mitaji. Moja ya njia ambayo inatumika ni watu kupata mitaji kupitia masoko ya hisa. Umesikia leo hii kampuni moja itauza hisa labda asilimia 25, itapata labda kiasi kadhaa cha fedha. You see? Au itauza asilimia 10 ya hisa zake, itapata kiasi kadhaa cha fedha. Zile fedha zinazopatikana ni mtaji wa kampuni ambao unatumika kwenda kufinance shughuli mbalimbali za ile kampuni husika. You see? Lakini njia nyingine sasa ya mitaji ndio hii tunaita venture capital. Kwa bahati mbaya ni aina ambayo inaonekana kidogo ni mpya kwa Tanzania, lakini katika nchi za Afrika, nchi kama South Africa na Kenya ni maeneo ambayo tayari zimesha develop kwa kiasi kikubwa sana. Na hii ni aina ya mitaji ambayo kunakuwa kuna taasisi, yaani wewe Albert una uwezo wa kusimamia mitaji na ikawekezwa kwenye mabiashara ya watu, lakini huna hizo pesa. Unachokifanya, unaanzisha taasisi, alafu unachukua mitaji kwa wawekezaji tofauti tofauti kama vile makampuni ya insurance, makampuni ya pension na vitu vingine. Mfano kama Kenya, makampuni ya pension yanaruhusiwa kutoa mpaka asilimia 10 ya mtaji wake kuwapa watu ambao watainvest kwa ajili ya huu mfumo mpya wa mtaji ambao unaitwa venture capital. Sasa itakufanya kazi, maana yake ukishakuwa na zile fedha unatafuta makampuni ambayo yana sifa za kupata ile mitaji, na mara nyingi inakuwa sio mikopo. Kwa hiyo wewe jalia kwamba unataka kufungua hospitali. You see? Na kufungua hospitali labda unahitaji milioni 500. Inawezekana wewe umechacharika umepata milioni 20, umekosa zile nyingine, na ukaweza kuanza ile hospitali, lakini huduma zako zikawa ni chache na uwezo wako ukawa ni mdogo, labda hospitali yako wewe ina vitanda vitano tu. Lakini imeonekana kwamba demand ni kubwa ya hospitali. Sasa unataka kuendeleza hiyo hospitali yako iwe kubwa, lakini mtaji hauna. Ukaenda benki, benki ikakwambia inataka sijui security, inataka nini ambavyo hauna pia. Mwisho wa siku utabaki pale pale. Uwezo wako wa kutengeneza ajira utakuwa ni mdogo, uwezo wako kulipa kodi utakuwa ni mdogo, na uwezo wako wewe wa kujikwamua kutoka kwenye umaskini utakuwa ni mdogo, kwa sababu umekosa mtaji wa kukutoa wewe pale kwenda sehemu nyingine. Sasa aina hii ya mitaji ambayo tunaiongea venture capital itakuja kwako wewe, itakufanyia tathmini, itaangalia uwezekano wa hospitali yako kukua zaidi ya pale ilipo, And then inakupatia hizo fedha unazozihitaji wewe, labda milioni 500. Lakini inakupa hiyo milioni 500, inachukua hisa kwenye ile kampuni yako ambayo inaendesha hospitali. Kwa hiyo inawezekana yenyewe ikawa na asilimia 30 ya umiliki wa ile hospitali, wewe una asilimia 70. Then wakaleta pia na utaalamu kwenye ile hospitali, kwa kuikuza ile hospitali ndani ya miaka 5 ikawa ina thamani kubwa kuliko milioni 500 ambao wao wameweka. Then wanauza zile hisa zao, wanatoka, wanakuachia hospitali yako. Kwa hiyo ndio aina mpya ya mtaji ambao tunaita venture capital. Kwa hiyo haraka haraka, hiyo ndio aina tofauti tofauti za mitaji ambayo inapatikana.
Wanakupatia cash au wanakupatia equipment kwa ajili ya kuendesha hospitali?
Sasa unajua anapokuwa ni mwanahisa, kwa sababu yeye anapokuja kwako anakuja kama mwanahisa. Anakuja kama mwanahisa, maana yake zile hela zinaingia kwenye akaunti ambayo nyinyi mmekubaliana. Then sasa inatumika kwa matumizi tofauti. Kama hospitali inahitaji vifaa, itatoka pesa kwenda kununua vifaa. Kama kuna pesa inahitaji kwa ajili ya yale matumizi ya kila siku, tunasema working capital, labda kulipa mishahara, kwa ajili ya kulipia matangazo na vitu vingine, itatoka pesa kiasi ile itaenda kutalipiwa pale. Sio kama wao wanakupa hela wao wanaondoka. Wataendelea kuwa sehemu ya ile kampuni yako. Na inawezekana wakaweka mmoja ya watu wao kuwa mfanyakazi kwenye kusimamia zile fedha mpaka fedha zao zitakapokuwa zimerudi na faida, then wao watatoka, watakuachia kampuni yako. Kwa hiyo sio kama wao wanakuletea tu vifaa unaondoka, hapana. Wanakuwa ni sehemu ya ile kampuni kwa sababu wananunua hisa, kwa hiyo wanakuwa ni sehemu ya umiliki ya ile kampuni.
Haya, na kama unatakiwa nieleweshe zaidi hivi, kwa sababu naona hata kuna jamaa yuko pale nyumbani anatazama kipindi, yuko ofisini ameshafika anatazama kipindi, ni kama hajaelewa. Nifafanulie hapa. Kwa hiyo hapa hakuna tena swala tunalipana kwa riba, bali baadaye anapoondoka atakuuzia hisia zake. Hicho ndio maana yake.
Ya, sasa kwenye kuondoka kuna njia nyingi ya kuuza zile hisa. Sasa hivi ndio inafanya kazi. Wewe unataka kufungua kiwanda. Au kama hivyo unatoa mtaji, nimeongea mfano hospitali. Yule hakupi mkopo. Yeye anawekeza kwenye kampuni yako. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba Albert, wewe unawezekana una biashara yako, lakini umekwama kwenye mtaji. Lakini unamjua mimi, kanipiga simu Salum, kuna biashara tunataka tufanye wote. Lakini mimi nimekwama mtaji. Najua wewe una mtaji, nataka uingize milioni 100 kwenye hii biashara yetu tufanye tupanuke. Lakini mimi nakwambia hivi, hii milioni 100 ina masharti mawili. Unaweza ukakopeshwa ukalipa kama mkopo, au ndakupa milioni 100 ili unipe hisa, unipe share kwenye kampuni. Hiyo si jambo ambalo ni common, linaeleweka katika sehemu zote. Kwa ndio hivyo inafanya kazi. Kwa hiyo hii taasisi itakapokuja itaweka zile fedha kama ni milioni 100. Kwa hiyo itafanyika tathmini ya kampuni yako ili kuweka uwiano kati ya milioni 100 na sawa na hisa ngapi kwenye kampuni yako. Yaani mimi ninapokupa milioni 100 kwenye kampuni yako ni sawa na hisa ngapi ambazo utanipa mimi. Sasa kama ni asilimia 10, kwa hiyo nitachukua mimi asilimia 10 ya hisa zako. Alafu mimi nitaweka milioni 100 kwenye ile kampuni ili ifanye zile shughuli ambazo wewe unataka zifanyike. Labda unatengeneza sabuni lakini unatumia mashine ndogo ambayo haina uwezo mkubwa, unataka kununua mashine ya kisasa. Tutaenda kununua mashine ya kisasa iweze kuzalisha, tupate sabuni bora, biashara ikue. Sasa mimi naufanya biashara na nakupa milioni 100. Benki ikikupa milioni 100 ikakuchaji na riba ya asilimia 20, faida ya benki ni ile asilimia 20 ambayo ni milioni 20 katika milioni 100. Kwa hiyo baada ya miaka 3 benki utalipa milioni 120. Kwa hiyo benki ilikuwa imetengeneza milioni 20. Lakini huyu sasa mwingine huyu ambaye ni venture capital akiingiza milioni 100 kwenye kampuni yako, anategemea kwamba baada ya miaka 3 au 5 thamani ya ile kampuni itakuwa imeongezeka. Kwa sababu si tumeboresha kampuni, tumepata mapato zaidi na kampuni imekuwa. Kwa hiyo kama mimi niliweka milioni 100 kwenye asilimia 10 ya kampuni yako, inawezekana thamani ya kampuni imeongezeka. Ile milioni 100 yangu niliweka miaka 3 iliyopita sasa hivi ina thamani ya milioni 500. Sawa. Kwa hivyo ndio huyu venture capital anatengeneza pesa zake sasa, kwamba thamani ya ile mtaji wake umekua. Sasa anaipataje ile milioni 500? Kwa sababu hisa zake si zimeshakuwa asilimia 10 miaka 3 iliyopita ilikuwa na thamani ya milioni 100. Asilimia 10 leo hii ina thamani ya milioni 500. Sawa. Sasa nataka milioni 500 zangu nazipataje? Inabidi niuze sasa zile hisa asilimia 10 kwenye kampuni ili nipate zile pesa. Sasa kuna njia nyingi za uuzaji wa zile hisa. Naweza nikakuuzia wewe mwenye kampuni. Naambia Albert, mimi naondoka na exit. Nataka niuze zile hisa zangu asilimia 10, lakini hazina thamani ya milioni 100, ni 500. Sasa wewe kama una uwezo utazinunua zile hisa ili unitoe mimi. Faida yako unaipata ni nini? Kwamba kama kulikuwa kuna gawio ambao ungemlipa yule bwana, hutamlipa tena, itabaki kwako kwa sababu wewe umerudisha umiliki wa ile kampuni. Lakini njia nyingine, kama utakuwa umesikia na watazamaji, kama mshasikia, mimi zile hela zangu kama unaweza kununua zile hisa, naenda kuziuza kwenye soko la hisa Dar es Salaam.
Kama unasikia makampuni makubwa ya Ulaya yanaenda kwenye soko la hisa kwenda kuuza hisa zake. Ni kitu ambacho ni maarufu, kimetokea mara nyingi. Kwa hiyo napouza hisa, maanake nauza sasa zile share zangu, napata hela yangu, mimi naondoka zangu. Kwa hiyo milioni 100 niliyoingiza miaka 5 iliyopita imejizalisha mpaka nipate milioni 500 leo hii. You see? Lakini kumbuka kwamba wewe kwa sababu ulishindwa kununua zile hisa, utakuwa una wanahisa wapya.
Wapya. Napenda kuuliza sasa,
Utakuwa una wanahisa wapya. Kwa hiyo utaratibu wa kampuni unakuwa umeshawekwa jinsi ya kuwachukua wale wanahisa wapya na kuweza kuendelea nao. Kwa sababu mara nyingi wanahisa wale wanakuwa hawako kwenye uendeshaji wa biashara. Unakutana nao mara moja kwa mwaka. Kama ushakusikia huko kuna kitu kinaitwa Annual General Meeting, AGM, ambapo sasa ndio wanahisa wanakutana na kujadili kwamba kampuni imefanyaje mwaka huu, faida kiasi gani na gawio kiasi gani watu wagawiwe. Kwa hiyo ndio inafanya kazi, na hivyo ndivyo yule sasa anatoka mwenye ile mtaji wake na aidha kuingia mwanahisa mwingine au kukuuzia wewe kampuni yako.
Mpatie picha mtazamaji anafuata kipindi hiki. Baada ya huyu alikuja kuwekeza milioni 100 na sasa ndoka na milioni 500, anapo exit kwa maana ya kutoka, kampuni inakuwa baki kwenye afya ipi? Mara nyingi afya inakuwa iko juu ama inashuka, iko namna gani hapa?
Mara nyingi kwanza, kampuni ambayo inaingiza mtaji huwa haiwezi kuingiza mtaji kwenye kampuni ambayo baada ya miaka 5 thamani yake itakuwa imeshuka. Kwa sababu thamani ikishuka, maana yake ile milioni 100 itakuwa ina thamani ya chini kuliko 100. Which means atapata hasara na anaweza akashindwa kutoka kwenye kampuni kwa sababu atamuuzia nani zile hisa.
Okay.
Kwa hiyo kikawaida ni kwamba baada ya miaka 3 au 5 kampuni thamani yake inakuwa imeongezeka. Uzuri wa aina hii ya mitaji ukilinganisha labda na mitaji ya kibenki, benki inaweza kukupa wewe pesa leo na isikuone wala isije kwenye ofisi yako mpaka siku ukishindwa kupeleka marejesho. Lakini aina hii ya mitaji unapewa hela, unapewa na utaalamu, technical support. Kwa hiyo mimi nikiingiza milioni 100 kwako wewe, kitu cha kwanza nitakwambia Albert, mimi ni invest kwenye kampuni yako, lakini na wasiwasi hizi milioni 100 zangu zinaweza zikapotea. Kwa hiyo inabidi tu establish mfumo mzuri wa uendeshaji wa hii kampuni. Kitu cha kwanza nita establish mfumo ambao hata mimi nikiondoka wewe utabaki na ule mfumo utakusaidia. Inaweza kuwa ni mfumo wa kihasibu, wa kifedha, mfumo wa rasilimali watu na vitu vingine. Lakini kitu cha pili ambacho mimi nitakuwa nimekuachia wewe kwamba huyu bwana akija au hii taasisi ikija itakusaidia wewe pia kutafuta aina mpya ya masoko. Kwa sababu haya makampuni haya ambayo yanatoa aina hii ya mitaji yamespecialize katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo mtu akija kuwekeza kwenye sekta ya afya ni tayari kwamba ana uzoefu wa ile sekta husika. Inawezekana kashawekeza kwenye sekta ya afya Nigeria, kashawekeza kwenye sekta ya afya Kenya, Ghana na nchi zingine. Which means anakuja kwako tayari anakuja na uzoefu mpya ambao wewe hauna na kuboresha ile hospitali. Umeelewa? Kwa hiyo tunategemea baada ya miaka 3 5 kampuni yako itakuwa imekuwa kimitaji, lakini pia imekuwa kwa maana ya uwezo wake wa kufanya biashara, mifumo yake, masoko na aina zingine za ukuaji ambazo zinapimwa kwenye kampuni.
Mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatia kipindi, ninajua tunazungumzia hapa upatikanaji wa mitaji kuelekea Tanzania ya viwanda. Na inawezekana kuna maswali yanakuja hapo punde, nitakupatia nafasi ya kupiga simu ili uweze kuuliza kwa mgeni wetu, tunapata maelekezo ya kutosha. Unachokizungumza hivi inaonekana unazungumzia makampuni makubwa. Inawezekana tunamzungumzia Mtanzania ambaye yuko pale nyumbani, anataka kufanya biashara ya ufugaji, anataka kufanya biashara ya kilimo, anataka kufanya uzalishaji mwingine ambao unahitaji fedha. Je, mtu kama huyu anaweza kuingia katika aina hii ya mikopo?
Swali zuri.
Kupata uzalishaji wa mitaji kama huu?
Swali zuri. Unajua kwenye utoaji wa mitaji huwa unaendana na kila aina mtaji una masharti yake, na moja ya masharti huwa ni kuangalia kampuni katika stage gani.
Ndio.
Ukienda leo na wazo la biashara benki, uwezekano wa kupata mtaji ni mdogo sana. Almost haupo. Kwa sababu utaratibu wa kibenki unaonyesha kwamba mtu mwenye wazo lakini hajawahi kufanya biashara, riski ni kubwa. Kwa sababu hatujui ataendeshaje ile biashara, kwa sababu hana uzoefu. Unaweza kumpa mtu milioni 50 akaanguka baada ya mwaka mmoja. Sasa benki inatumia hela za watu, deposits za watu ili kukopesha wewe. Sasa haiwezi ikatoa zile deposit za watu zikaweka at risk kwenye biashara ambayo chances zake za ukuaji hazijulikani. Ndio maana inakwambia hatutoe hela kwenye biashara mpya, startups. Wanataka biashara ambayo imeshaanza. Idea ni kwamba umesha test wewe ile wazo lako. Wewe si unaamini wazo lako, basi lijaribu. Kama wewe unaamini ile wazo linaweza likaleta faida, basi uza gari yako, chukua ule mtaji, ingiza kwenye biashara. Si unaamini itarudi ile hela? Kabla hujaja kwangu mimi kukupa wewe mtaji. So hiyo ni scenario ya kwanza. Scenario ya pili kwenye aina hii ya mitaji imegawanyika katika makundi matatu. Hii ambayo tunaiongea venture capital. Hatua ya mwanzo ni hatua ya kutoa mitaji kwa ajili ya mawazo. Mawazo. Sasa Sasa aina hii inategemea upatikanaji wa wale wawekezaji ambao wako tayari kuweka fedha zao kwenye mawazo, tunaita angel investors. Hawa ni aina ya wawekezaji ambao wanainvest kwenye mawazo. Kwa hiyo unaposikia leo hii makampuni sijui, sidhani kama tunaweza kuyataja sababu ni makampuni ya kimataifa kama Google, kila mtu anatumia Google almost kila siku, Facebook, watu wanatumia Facebook almost kila siku. Ni aina ya makampuni ambayo yalipata mitaji yao toka katika aina hii ya uwekezaji. Yalikuwa ni mawazo, mtu alikaa ndani akafikiria kwamba hili jambo linawezekana, akaenda kwa watu ambao wana mitaji wakaingiza fedha zao. Sasa Tanzania kwa bahati mbaya aina hii ya wawekezaji hawapo. Na ndio maana tumesema kwamba hii taasisi ya Tanzania Venture Capital Network, moja ya majukumu yake ni kujaribu kupromote Watanzania wenye mitaji kukubali kuwa angel investors na kuinvest kwenye biashara ndogo ndogo, hasa mawazo ya watu. Kwa hiyo inawezekana hiyo mitaji ikapatikana, lakini kwa sasa kwa mfumo wa Tanzania ulivyo hao hawapo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sasa hivi tunajaribu kuwaleta sasa hao Tanzania pia wale ambao wako nchi zingine waweze kufinance mawazo. Kwa hiyo uwezekano wa wazo kupata mtaji upo kwenye aina hii ya mitaji ukilinganisha na taasisi zingine za kifedha kama mabenki na taasisi zingine, isipokuwa tu mpaka sasa wapatikana hao wawekezaji ambao wako tayari. Sasa ukishaanza pale katika wazo, biashara ikikuwa kidogo ndo anatoka yule angel investor anaingia aina mwingine sasa ndo anaitwa hiyo venture capital fund, ambayo yenyewe kazi yake ni kuweka hela kwenye biashara ambayo wazo lishajaribiwa na lishaanza na limeshaonyesha zile prospects kama kuna uwezekano wa mafanikio. And then baadaye hii venture capital kisha kuwa tunaita private equity. Yaani haya majina haya yanafanana kwa maana ya ule muundo, lakini tunatofautisha kutokana na ana invest lini katika kampuni na ana invest kiasi gani. Kwa hiyo unakuta kwamba mfano labda angel investor anaweza kainvest hata dola 5,000. Ni kiasi kidogo kwa mtu ambaye mwenye wazo, wakainvest hata mpaka dola 500,000. And then anapokuja yule venture capital yeye atainvest hata kuanzia dola milioni 1 say hata mpaka dola milioni 50. And then baada hapa atakuja ile private equity ambayo inaweza kainvest kuanzia sasa milioni 50 mpaka mamilioni kwa 500 na mengine zaidi, sasa katika biashara ambazo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba watu wenye mawazo wanaweza wakapata aina hii ya mitaji, lakini kwa sasa hivi kwa Tanzania as we speak aina hii ya mitaji bado haijaingia sokoni, lakini tuko kwenye mchakato kusaidia jinsi gani hii iingie ili watu wa namna hiyo waweze kupata mitaji.
Haya, umezungumza kwamba wazo hili liwe umelijaribu kwa maana linaendelea, ndio unakuwa una sifa kupata aina ya mtaji huu. Tuzungumze kwamba mimi nafanya kazi Channel 10 hapa, right, lakini ninaona na mageni uendeshaji wa kituo cha televisheni, lakini sasa mimi ninaona kwamba sina ya kwangu, lakini ninatenda hapa, lakini maki nataka kufanya kitu kama hiki kwa sababu naona utendaji wake, lakini sasa nakuja na hilo wazo. Wazo hili hakuna kampuni ya television inaitwa Kilala TV, hakuna, lakini nina uzoefu wa kuendesha television station kadiri ninavyoona hapa, labda nipo katika sehemu ya operation, nipo katika namna ya creative department, whatever, technical, najua kitu gani kinafanyika, vitu gani.
Sawa.
Je, inawezekana nikapata mtaji wa kufanya kitu kama hicho?
Unajua kuna aina ya mawazo ambayo ni rahisi kuya finance na kuna aina ya mawazo ambayo lazima yajaribiwe. Unapotaka kuanzisha TV, kikubwa ulicho nacho kwamba una ile knowledge na ule uzoefu ambavyo ni mtaji mkubwa kwenye kampuni kama utaanzisha hiyo TV. You see? Lakini swali tunakuuliza kwa sababu unajua kwenye principles za biashara tunaamini kwamba biashara yoyote inaweza ina scale. Yaani kama una scale ya 1 to 10, umeelewa? Yaani 1 mpaka 10. Kama hii biashara unafikiri wewe ili iwe kubwa scale yake itakuwa ni 8 ya 10, tunaamini kwamba unaweza ukaivuta ile scale mpaka 1 ya 10. Kwa hiyo tunataka wewe wazo lako hebu lifanye basi angalau 1 ya 10. Ili sasa hii 9 zilizobakia ulete mtaji sasa uje ukusaidie wewe. Kama wewe una wazo la kuanzisha TV, basi usinunue vifaa. Basi tengeneza ile wazo lako, alafu nenda kaazime muda wa kuonyesha kipindi chako, watu waone, watu waamini kwamba inawezekana. Tengeneza followers, watu wajue kwamba kipindi cha Kilala kinaangaliwa na watu kadhaa Tanzania. Sasa mtu anapokuja kuweka pesa zako, pesa zake, anajua kabisa kwamba huyu Kilala huyu pamoja na kutokuwa na mtaji wa kutosha, kwa maana kwamba hana hata vifaa, hana kamera, hana nini, anafanya kazi, lakini ameweza kuthubutu kulianzisha ile wazo kwa kiasi kidogo kile alichonacho, na ameweza kupata labda wale watchers wake views labda ziko 10,000. Kwa mtaji anataka yeye ni kumsaidia kutoka kwenye views 10,000 kwenda view 100,000. You see? Kwa hiyo wewe mwenyewe, kwa sababu ili mtu aingize pesa kwenye kwako wewe lazima uwe mjasiriamali. Na ili uwe mjasiriamali lazima una sifa tatu.
Sifa ya kwanza, mjasiriamali lazima awe ni mbunifu. Sifa ya pili ya mjasiriamali lazima awe mwenye kuthubutu, risk taker. Na sifa ya tatu ya mjasiriamali lazima aweke kile alichonacho kwenye lile wazo alionalo yeye, ile maana ya kuthubutu sasa ile iwe kwa vitendo. Sasa ukishafanya ile, maanake umesha prove to the world kwamba wewe ni mjasiriamali, sasa leteni pesa kwangu. Lakini wewe ukiwa una wazo, kwa maana nyingine nitakwambia Albert, wewe unasema kwamba umefanya kazi Channel 10, umepata hii experience na nini. Tofauti yako wewe ni nini na mfanyakazi mwingine Channel 10 ambaye ana mawazo kama wewe? What's the difference? Tofauti yako wewe na yule ni kwamba wewe umeenda sasa a step ahead, umeenda hatua moja mbele na kuanza kwa kidogo kile ulicho nacho. Ndio maana ukifuatilia makampuni makubwa Marekani na Ulaya, watu ambao wameanzisha biashara zao walianza biashara, wengine waliuza vitu vyao walivyokuwa navyo. Kuna watu ambao waliuza, alikuwa na vitu vya thamani, labda saa, alipewa zawadi, akaiuza, akachukua ile kama mtaji, akaanzisha biashara. Kuna watu ana gari, akaamua kuuza gari yake kwa sababu mfanya kazi. Inawezekana katika muda wako wa kazi ulifanikiwa kupata kiwanja, ulifanikiwa kupata gari. Sasa kama wewe unaamini mjasiriamali, kwa maana you are a risk taker, uko tayari kuuza gari ukapata milioni 5, milioni 6 kama ni gari ni ndogo, au milioni 10 ukaingiza kwenye biashara. Kwa ukija kwangu mimi nakwambia okay fine Albert, wewe umefanya nini kwenye wazo lako? Utasema ah, Salome, mimi bwana hilo wazo nimekuwa nalo kwa muda mrefu, lakini nimethubutu, nimeuza mpaka gari. Na niuza gari milioni 6 nikaanza biashara, na biashara yangu sasa hivi imekua kutoka milioni 6 mpaka imefika milioni 15, lakini nimekwama hapo sasa. Unaelewa vizuri? Kwa hapo ndo hiyo ni elimu ambayo sio tu hapa mimi na wewe tunaongea. Hii ni jambo ambalo nataka Watanzania pia tufunguke kwamba unapotafuta mtaji lazima wewe kwanza uthubutu kwa kiasi kidogo ulichonacho kufanya lile jambo kwa kiasi kile ambacho wewe utakachoweza. Then baada ya hapo sasa ni rahisi kuitisha mtaji kuja kwako wewe. Lakini ukisema tu wazo, ukisema hapo barabarani tukakaa hapo nje Channel 10, kila mtu akipita pale tukiweza kumuuliza kila mtu anakuambia na wazo. Hata bana mimi nilikuwa na idea fulani hivi, na mimi nilikuwa na idea. Kila mtu anakuambia na idea. Lakini kitu gani kina separate between mwenye idea na mjasiriamali ni kufanya. Sasa fanya kidogo. Kama wewe unataka kufanya biashara ya kuuza mafuta ya nazi na mtaji ni milioni 5, nakwambia Albert, usiongelee habari ya mtaji wa milioni 5. Hebu anza na chupa 10 za nazi. Langua. Nunua Kariakoo, nenda kauze Tegeta. Tuonyeshe kwamba ulianza na chupa 5 za nazi, sasa hivi unauza chupa 100. Umeonyesha kwamba kwanza una nidhamu ya fedha. Kwa hiyo mtu anaweza kaekeza fedha kwako wewe, na pia umeonyesha kwamba umethubutu na wewe ni mjasiriamali. Sasa unaniambia Salome, mimi nilianza kununua chupa, nachukua chupa za watu najaza mafuta naweka. Nataka sasa nifungue kamtambo kangu kadogo wa kutengeneza mafuta. It makes more sense kwa mtu kuja kukuwekeza kwako wewe kuliko mtu ambaye anasema naomba hela nikaanze kununua chupa za mafuta Kariakoo nipeleke Tegeta. Kwa hiyo ndio tofauti ya wazo, kwa maana tu la wazo lile ambalo kiujumla na wazo la mjasiriamali ambalo linaweza likapata mtaji.
Haya, mtazamaji, mimi napata shule hapa na shule hii nikipata mimi.